Niacheni mwenyewe, niacheni mimi na maisha yangu, niacheni kabisa, niacheni, niacheni kama kawa kama kawa. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Asubuhi. Rasulu wa shehe bwana mwamu.
Unajichetua? Nakuuliza unajichetua? Hivi wewe, hivi pombe unaionaje? Na lini wewe utaacha pombe?
Hivi na mimi nikuulize, lini utamwacha dadangu?
Sikiliza, swali alijibiwa kwa swali, swali linajibiwa kwa jibu.
Kwa kawaida yetu sisi, unapoulizwa swali lazima ujibu kupitia kuulizwa swali. Lini utamwacha dadangu?
Sasa nimwache mke wangu wakati mimi mke wangu nampenda, namwachaje sasa?
Jibu nalo. Na mimi siwezi kumwacha pombe sababu nampenda.
Kwa hiyo pombe wewe ndio mkeo, sio?
Nampenda sana pombe wangu, na jamani nampenda, siwezi kuacha.
Yaani wewe rafiki yangu, kwa jinsi ulivyo, mara 15 mtu apate paka atasaidia kwa matapanya kuliko wewe.
Kwa hiyo mimi sina.
Kama kabisa mweupe.
Ulizo kwanza wanijua.
Wapi?
Wote wanijua.
Wapi ndio si vilabuni?
Huko kote wanitambua mimi.
Kwa sababu unalala ovyo huko.
Naona shemeji sasa wewe unataka tugombane, mimi sitaki kugombana na wewe, wewe kugombana mimi sijui nashangaa mwenyewe.
Na nani? Mimi nagombana na nani? Ili mimi sina akili ni. Sikiza nikwambie. Ujue dada yako anakupenda sana.
Kwa hiyo
Ila kwa huu upuuzi wako atakuchoka. Mimi nakwambia kweli atakuchoka.
hivi jamani, kwa nini nimekosa nini? Pombe na kunywa mimi, yaani kila kitu mwenyewe najifanya, lakini nye kinachouma kitu gani jamani?
Maana ujue kwenye mbeleko ukaishwa mtu aliyotulia, hasa mtu asiotulia hawezi kuishwa kwenye mbeleko.
Aya, sawa, wewe niogeshe matusi, ogeshe matusi, weka na sabuni. Wewe niogeshe, niogeshe, sio mama kunituka, niogeshe. Ila mimi wenyewe wananitambua jinsi nilivyo.
Safi.
Niwache
Hivi wewe nikuulize, toka umeanza kunywa pombe pata faida gani?
nimejenga nyumba hiyo.
Kwa hiyo pombe ndio imejenga nyumba au? Ah.
Unaona rosha nane.
Da. Ah, nenda kapumzike, kalale, nenda.
Wacha mimi nikapumzika mimi.
Nenda.
Ila mwangu kitu kimoja, ujue wewe ndio mama wangu. Yaani sina mama mwingine zaidi ya wewe. Unaona koti zangu kubwa, lakini hakuna ulinzi. Kwa hiyo fanya mali.
Wewe usienda kulala, nenda kalale, mwenye kulala anataka hela ya nini?
Hamna, ujue chochote kitu cha kulinda koti bwana shemeji, wewe ndio mama wangu.
Ngoja nikakuletee bakora basi ulinde koti au?
Mwangu bwana, wakole nilindaje koti?
Kumbe nini?
Chochote kitu unajua ujue. Mwenyewe unaelewa tena. Fanya wewe shemeji. Mwamu, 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 wewe ndio shemeji yangu. Oh, dada mpende huyu shemeji yangu. Mwamu, jamani, mwamu huyo. Yaani ujue wewe mwamu, nakwambia kitu kimoja. Mimi kama mimi nafanya mpango na kurithisha mali zote zile zinakuwa zako. Yaani wewe ndio unakuwa mwendeshaji mkuu, madaraka yote utajiamulia wewe. Wewe tu. Sababu wewe kwanza una akili, una mawezo na kila kitu. Kwa hiyo mimi nikapumzika.
Ah, nenda kalale. Kalale rafiki yangu.
Kulala da. Hebu kwanza ngoja nielekee hivi kidogo. Ngoja. Ngoja naenda pamoja kidogo.
Wapi? Wewe si umeenda kwenda kulala wewe?
Kosa yeye nawapelekea wenyewe kwanza wanaojua kuweka basi. Nikawapelekea kwanza. Mama baadaye mama wangu, mama, wewe ndio mama wewe.
Yaani kupata hela kishailisha kwenda kulala. Da. Au ugonjwa mbaya sana. Yaani kupewa hela tu hapa kailisha kwenda kulala. Ah. Shida.
Mimi mwanangu.
Nzuri.
Salama.
Eh,
Sawa, mimi nashukuru kama hujambo mwanangu, na lakini mimi nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie mwanangu.
ndio.
Unajua wewe ni mtoto wangu wa kike na uko hapa kijijini hapa nyumbani.
Ndio.
Na kila siku maisha mwanangu yanabadilika. Maisha sasa sio kama ya zamani.
Ni kweli.
Lakini maisha ya kijijini hapa, maisha yetu mengi tunategemea kilimo. Kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo kwa sisi watu wa Tanzania, sisi watu wa kijijini sasa.
Usipokuwa kama ulimi basi ujue utakuwa njaa nini, umeona? Kwa hiyo mimi naona mwanangu, wewe bwana, kila siku ndugu yako wanalalamika. Wewe mvivu, Kangi mvivu. Ukienda shamba kila siku ndugu yako kama kelele, wewe inakuwaje mama?
Baba, lakini mimi sinaenda kila siku shamba. Eh?
Kwenda shamba sawa mwanangu unaenda. Lakini kule wajibu wa shamba ufanyi. Wewe madhara umetoka hapa baba unaenda shamba baba za kaka yako tokea kwamba lima hapa lima mwenyewe wewe mara umekaja gogo. Yaani ndio hivyo nasikia wewe kazi yako kulalamika tu basi, lakini utekelezaji wa kazi haupo mwanangu, inakuwaje? Na maisha ndio hivyo mwanangu.
Lakini baba, bahati mbaya mzuri, mimi sifichi, naongea tu ukweli. Kuwa mimi kulima baba siwezi. Yaani kuna muda mwingine nalima mpaka hii mikono inauma, angalia inavyoweka sugu hivi. Alafu bado tu ananiambia mimi nakuwa mvivu.
Kangi basi. Yaani mikono ikiota sugu basi huwezi kulima. Sasa sisi wazazi wenu sisi tulifundishwa kulima na wazazi wetu. Shika hapa, shika kile, shika ile jembe, shika panga, mpaka tumekuwa wazoefu sasa hivi tunawafundisha nyinyi. Na kilimo mwanangu akimtupi mtu. Kilimo ukifuatilizia kwa uweledi kweli unakuwa na mafanikio. Na mimi nataka mwanangu ufanikiwe, punguza uvivu. Punguza uvivu mwanangu. Uwe na shamba lako mwenyewe, uwe na maisha yako, mwana bwana. Ukiwa na shamba mwanangu unafanya kile unachokitaka. Lakini unataka wewe usiku kwa shamba la ushirika usitegemee na ndugu yako? Hapana mama.
Siwezi. Mtu nalima mpaka mikono inauma. Taenda shamba na kaka hivyo hivyo, nikichoka narudi.
Hiyo kulima na kaka ndio shamba la ushirika mimi sitaki. Umeona? Mimi nakupenda sana unajua mwanangu. Hata kutengeneza maisha ya mwanangu kangi.
Mimi pia nakupenda.
Lakini nakubidi ukweli, lazima nakuambia ukweli. Shamba la kushare kwa sasa hakuna tena. Kesho kuna shamba na wakati mashamba yake kila mtu na eka yake, ulime shamba lako. Fanya shughuli zako.
Baba.
Halina hoja tena. Kafanye shughuli zako mwanangu.
Ila mimi nitajitahidi, mimi siwezi.
Utaweza tu.
Mama Ulimbo, mbona hata maji ya kunao humu hakuna?
Mume wangu.
Mke wangu vipi?
Sasa wewe unaenda kuchukua maji jamani.
Ndio kaenda kuchota Ulimbo?
Nenda kuchota mwanangu.
Kwa hiyo hajabakia hata kidogo ya jana. Haya, sasa unajua jana Ulimbo aliongea jambo la maana sana. Alinifuata pale akaja akaniambia, baba, hebu sikiliza nikwambie. Nikamwambia, ehe, haya niambie mwanangu. Hivi hii biashara ya pombe utaacha lini? Inatugia shida baba. Kila siku kimbizana kimbizana na mapolisi, Mara marafiki zangu huko mtaani yani wananisema mimi tu. Unaona, yani tumekuwa hatuna raha kabisa. Alafu isitoshe unaharibu afya za watu. Watu wanapata matibii kupitia mapombe haya. Watu wanapata magonjwa mbalimbali. Mke wangu.
Kwa hiyo umechukua uamuzi gani?
Yamenichoma kwenye moyo yale maneno aliongea ya maana kweli. Ila mimi nilichofanya nikamtimua tu pale, kwa sababu yule mtoto mdogo mimi hawezi kunizidi akili. Lakini pale kwa maneno yale alinizidi akili kweli. Aliongea jambo la maana.
Kwa hiyo umechukua uamuzi gani? Maana nakwambia mwana, umechukua uamuzi gani?
Hapa nilichofikiria mke wangu, mimi naona tuuze banda letu hili, kwa sababu biashara nyingine kwa haraka haraka hapa mimi sioni. Tuuze banda letu mke wangu, tutakuwa tumepata pesa ya kutosha, tuondoke zetu mjini tukaanze maisha mengine.
Eti tuuze banda letu tuondoke mjini. Hivi unataka tuuze ile banda ili unikimbie na mtoto wako, si ndio?
Tunaondoka wote, afu tukifika kule tutajua la kufanya.
Mimi sina kuja ukishika hela wewe. Sikia nikwambie.
Kama unataka kuondoka mjini, ili banda haliuzwi, mimi biashara yangu naendelea kama kawaida. Unataka kuondoka mjini, beba mtoto wako ondoke naye mjini, sawa?
Sikiliza bwana. Mimi uamuzi wangu ndio huo bwana.
Vipi? Eh?
Bili, mimi nimeamua nitoroke nyumbani nije kwako.
Eh. Umetoroka?
Bili, mimi nimewekwa ndani leo siku ya ngapi? Sasa nafikiria sisi nikashindwa kuolewa na wewe, nikaolewa na mtu mwingine, nahofia hilo. Ndio maana nikaamua nitoroke.
Sawa. Ni kweli ulichokifanya ni sahihi, lakini kwa upande mwingine sio sahihi, kwa sababu unafahamu mimi maisha ambayo naishi pale na baba ni maisha ambayo baba ananichukia kweli kweli kuhusiana na jambo hili. Hebu angalia kwa mfano mimi nakuchukua wewe na kupeleka pale nyumbani, nafikiri utaishi vipi pale?
Sasa Bili, mimi nitafanyaje? Wazazi wangu msimamo wao ni huu mmoja, mimi nisiolewe.
Okay, kuna kitu nimekikumbuka. Hivi mjomba wako si amesharudi?
Kweli mjomba karudi.
Sasa naona itabidi kama vipi uende kwa mjomba wako chini nyumbani.
Sawa, nitaenda kwa mjomba.
Sasa ukifika kule, naomba umuelezee kila kitu sawa, muelezee ukweli wote kuhusiana na hili jambo, yeye atajua ni namna gani anaweza kukusaidia.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Kumbuka kwamba nilishaweka nadhiri na kukiri kabisa ya kwamba daima nitakuwa na wewe.
Nalijua hilo. Vipi mzache majambo?
Ajambo, na wifi yako pia ajambo.
Yangu kwa nikaja.
Karudi
Lini?
ana siku kama kadhaa uko naye nyumbani.
Haya, basi ngoja mimi niende maana hapa sio sehemu nzuri.
Niacheni Laila, oyo, niacheni wenyewe kama kawaida. Narudi nyumbani. Laila yo yo Laila. Mama, mimi ndo Laila wa moyo wangu wewe, nakupenda mwenyewe Laila, ajipe mwenyewe mwenyewe. Hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekugasia, maana dunia ndiyo hii. Niacheni jamani, Laila. Oh. Ah, come on, salute, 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 salute jamani. Hii. Wewe wenyewe moyo. Mimi sijui yenyewe fikaje kwa gongo
Hii si gongo hii.
Hebu shika.
hiyo mimi sijui, mimi sijui gani na
Shika nikwambie gogo, shika nikwambie.
Hem, tuambie gongo umeipata wapi?
Mimi sijui afande imekujaje hapa. Sielewi kabisa.
Afande, unajua ni tamasiala. Tuambie Igongo umepata wapi?
Mimi sielewi afande, sielewi.
Sikiliza wewe. Tunafanya yote kwa ajili ya usalama kwako wewe.
Okay.
Sawa?
Nyinyi mnataka kujua nikupelekeni kwa mkanue ama vipi?
Sikiliza, cha msingi utupeleke na kununua igongo.
Nyinyi mnataka nikupelekeni huko ili mkakamate. Je, mimi nitakunywa wapi mkiwakamata?
Wewe tusikilize.
Una maana unatufundisha kazi, si ndio?
Tunafanya yote kwa usalama wako, si?
Usalama wangu na nyinyi mnanifundisha mimi vile vile, si ndio? Mnaonea tu jamani, mnaonea tu, sina kosa gani? Mnaonea tu jamani. Sasa mbona hivi jamani?
Afande, tuachane naye. Ila ngoja.
Sasa jamani, huko huyo binadamu. Mbona mmesatibu jamani? Mimi sina kitu jamani.
Hebu tulia bana.
Hapa mbona virungu hivi jamani? Niacheni basi eh. Hapa afande wangu yangu afande yangu.
Wewe, tulia, tulia, tulia.
Sasa unachukua mimi tanunulia nini afande? Umechukua yangu, gongo yangu umechukua mimi. Mimi nakusemea kwa semeje. Mimi nakusemea nini? Semeje. Mimi nakusemea nini? Jamani. Umenichukulia, umenichukulia. Shemeji, ni mtaona tu nyinyi mtaona. Wamenichukulia gogo yangu, wamenichukulia yangu. Yaani mtaona, yaani mtaona.
Kwa hiyo wazazi wako hawataki kabisa.
Ndiyo, hawataki mimi niolewe. Na kibaya zaidi tu wameniweka ndani. Sasa fikiria mjomba. Mama nikaamua nitoroke nije kwako leo.
Hapa kwa jinsi ninavyoangalia hapa kuna namna. Kuna kitu tu hapa.
Kitu?
Hey! Kwa mtu timamu mwenye akili zake timamu hawezi akakataa wewe usiolewe, alafu anafikia hatua anakuvundika ndani kama embe dodo.
Sasa mjomba utanisaidiaje? Maana mimi mpaka sasa hivi yani hata sielewi.
Hilo niachie mimi. Hilo niachie mimi. Kwa sababu ukiangalia hapa na kwa tafiti zangu na darubini nilizopiga hapa, kuna kamchezo ambacho kanafanyika. Huwezi mtoto ukamkataza asiolewe alafu bado mtu anakuweka ndani. Nini malengo?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini wanakataa mimi nisiolewe.
Wewe mjomba, nenda ndani. Sawa? Kapumzike kwa raha zako.
Kwani shangazi hayupo?
Ah, hayupo mjomba. Eh?
Sawa.
Wewe tulia kwa raha zako. Mimi ndo nitalifanyia kazi.
Haya, sawa.
Wewe jiachie tu mjomba. Kuolewa hawataki uolewe. Ndani wanakuweka. Ili iweje? Wakati mtoto mweupe wakuweke ndani we kama unga.
Kaka. Kaka odi. Odi. Kaka nina matatizo.
Unajua wewe dada yangu, sijui nikufananishe na nini. Yaani sijui nikufananishe, yaani umekuwa kama bwege nazi. Una macho matatu lakini kuona huoni. Kinachokufanya wewe, ina maana mimi nimeshakuwa kisiki, si ndio? Nimekuwa kigogo mimi eh?
Kaka nisamee, nimeshachanganyikiwa huko nilipotoka. Fauzia katoroka.
Tatizo
Tatizo tumemweka ndani. Akae mwali. Siku mbili tu ndo kwanza zimemshinda.
unanificha, si ndio? Labda niwaulize swali. Kilichofanya mumkataze Fau kuolewa ni kitu gani?
Kwani Fau kaja huko?
Nijibu swali, usiniulize swali. Kilichofanya mumkataze Fau kuolewa ni kitu gani?
Hatujamkataza.
Mmemkataza. Kwa hiyo Fau amekuwa mtoto mdogo, si ndio? Mnamkataza kuolewa. Mnamchukua mnamvundika ndani, amekuwa embe.
Kaka, mtoto wa kike si lazima awekwe ndani kwa mila zetu na desturi.
Hata kama mila na desturi, mmemweka ndani kwa sababu kakataa. Mmekataa kuolewa kwake. Sasa kwa taarifa yako, Fau yuko ndani.
Mlete basi niondoke naye.
Nimesema vipi? Nyeupe maandishi meusi. Hapa hatoki. Wewe nenda, mimi nitakuja na Fau, nitakuja kukaa na shemeji yangu, tutaelezana. Akinieleza vizuri basi nitamwachia. Kinyume na hapo ataishi hapa hapa.
Niondoke naye. Shangazi yake si hayupo huko ndani.
Kwa hiyo Unanitukana, si ndio?
niondoke naye.
Mimi huyu ni mjomba wangu, haramu kwangu. Nenda. Usinikunje ndita. Mtoto watu hapa.